Klabu ya Wananchi baada ya kumtangaza Israel Patrick Mwenda kuwa ni mwanajangwani, sasa wapo kwenye rada za kucheza na Yusuf Ali Kagoma pamoja pia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ambaye kwa sasa hivi na yeye ameingia kwenye listi ya tetesi za rada kwa upande wa wale mawakala na mascouting ambao wanataka waweze kuingia kwenye nafasi ya kuwashawishi wachezaji hawa. Yusuf Ali Kagoma ambaye bado klabu Yanga hawajakata tamaa na unaambiwa huenda ikawa ni surprise kama vile ambavyo watu hawakuwahi kuzani wala kufikiria kwamba Israel Patrick Mwenda atakuja kwenye kikosi cha wananchi, kama kile alichokiahidi kwamba GSM anataka kufanya mapinduzi makubwa kwa wachezaji ambao wamekuwa waking'ang'ania timu moja. Na of course watu wengi sasa hivi wanaweka akilini kwamba Yusuf Ali Kagoma pamoja pia na Hussein Zimbwe Junior ambao pia wana asilimia kubwa na tetesi ambazo sasa hivi zimekuwa zikiendelea kuwindwa sana na uzi wa klabu ya wananchi. Tayari inaonekana kabisa kwamba hili swala wameamua kulivalia shati tena na kulivalia njuga zaidi, ili mradi waweze kunasa saini ya wachezaji hawa wawili, yani kwenye eneo la kiungo, lakini pia kwenye eneo pia la ulinzi ambapo wanataka kuimarisha kupata mtu kama Israel Patrick Mwenda na kupata pia mtu kama Mohamed Hussein, lakini pia huku ukiwa una uhakika kupata watu kama Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, ina imani katika kikosi na safu ya ulinzi inakuwa iko imara zaidi na yenye uhakika. Hivyo ni mikakati na ni mipango ambayo tayari wanachama kutokea kwenye klabu ya Yanga pamoja pia na uongozi wameshaweka kama ni plan A ambayo wanaamini kwenye dirisha dogo ama dirisha kubwa, basi ni lazima tu watafanya mapinduzi ya kuhakikisha kabisa kwamba wachezaji hawa walioweza kuwekwa kwenye rada ya scouting kwenye klabu ya wananchi waweze kukamatwa na haraka iwezekanavyo waweze kupewa pesa ambayo watakuwa wameweza kuitaka kama sehemu ya kuvuta, kwa sababu kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi ni kwamba kama unavyojua mpira ushakuwa biashara, hivyo nafikiri ni swala la mchezaji kuangalia maslahi kwa upande wake. Siku hizi asilimia kubwa ya wachezaji, na hiyo ndo slogan ya maisha, mchezaji haangalii timu bali anaangalia maslahi yake. Kwa hiyo endapo kama GSM ataamua kuplace offer nzuri kwa Mohamed Hussein pamoja pia na Yusuf Ali Kagoma, manake kuna uwezekano na asilimia kubwa ya Yusuf Ali Kagoma pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye kwa sasa hivi watu wamekuwa wako serious na wameweka mawindo kuhakikisha kabisa kwamba mwamba anarejea na anakuja katika sehemu ya wananchi. Lakini pia nisisahau kwamba Yanga ipo kwenye mikakati pia kutaka saini ya golikipa Aishi Salum Manula. Hatujajua ni kwa nini au wameona nini, ila siku zote scouting inapoamua kuplace offer ama pia kuweka mipango ya kutaka saini ya mchezaji fulani, manake tayari imeshaona kwamba kuna uwezekano wa kusaidiwa na mchezaji huyo na kuona kabisa kwamba ana uwezo wa kuongeza kitu. Hivyo sijajua kwa upande fulani na kwa baadhi ya watu, je, kulikuwa na umuhimu wa kumweka Aishi Salum Manula kuingia kwenye rada za tetesi za usajili kwa klabu Yanga ama la? Uwanjani wako, na nafikiri sehemu pekee ya kuweza kutoa ushauri maoni ni katika chaneli pendwa ya Hatuboy Media. Cha msingi tukutane kwenye comment.